Kurunzi sasa imemulika Wizara ya Elimu, wizara ambayo kwa kawaida hupawa kitita kikubwa zaidi cha fedha za kuendesha serikali mbali na zile za ufadhili. Wabunge kadhaa wamejitokeza Ijumaa kushinikiza rais na waziri mkuu kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika katika kashfa ya kutoweka kwa shilingi milioni 100 za mpango wa elimu ya bure ya msingi. Kufikia sasa maafisa 26 wa wizara wamesimamishwa kazi kwa muda. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wanadai hatua hii ni njama tu ya kusitiri ukweli usifichuliwe. Wanadai walioadhibiwa hawahusiki kamwe katika usimamizi wa fedha za elimu ya bure ya msingi.
If there is misappropriation about workshops, is that what the donors are questioning?
The director of basic education is not only still in office as we speak, but she is in fact a key member of the committee investigating the FPE fund scam, or purportedly investigating.
Na sasa wanataka wahusika wakuu akiwemo katibu mkuu wasimamishwe vile vile. Wabunge hao hata hivyo wametofautiana kuhusu iwapo waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri amehusika.
How can a permanent secretary in a ministry go and issue such an important statement and even suspend senior officials without informing his minister, reducing the minister to a mere bystander? He's not in the loop. He doesn't know anything what is happening. He's the PS.
Hata kama ni wewe ni baba wa mji, kama mtoto wako amekosa, huwezi wewe kufungwa kwa sababu hiyo mtoto amekosa.
Political responsibility ni ya waziri.
Sasa wabunge wanaoafikiana na Mungatana wanasema watawapa nafasi rais na waziri mkuu kutekeleza wajibu wao, la sivyo wawasilishe sahihi zao na za wenzao kuitisha bunge irejee mapema kwa madhumuni ya kuitisha kura ya kutokuwa na imani na waziri Sam Ongeri.
Our new standing orders allow us to recall Parliament if we can be able to raise the requisite signatures.
Tukiona wiki ya kwanza watoto hawaendi shule ama kuna problem, tukiona wiki ya pili kuna wasiwasi ya hayo maneno hayajasuluhishwa, sasa sisi tutabidi tuchukue hatua za kibunge.
Bila shaka ni sakata ambayo imetia tope kigezo kimoja thabiti cha utawala wa Rais Kibaki, na huu ni mchongoma tu. Endapo rais hatachukua hatua yenye matokeo yatakayoridhisha wabunge, basi wabunge hao hawatakuwa na budi ila kuileta ngome yenyewe hapa bungeni mwakani. Ansoi Mwendia, KTN, Nairobi.